Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine anaitwa Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya kupata habari mbalimbali kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Na hizi ni miongoni mwa habari tulizokuandalia hivi leo. Zaidi ya Wakenya milioni 2 wanakabiliwa na njaa. Utawala wa kijeshi wa Guinea umepiga marufuku wajumbe wake kugombea katika uchaguzi mkuu. Deni la Zambia dhidi ya China lakadiriwa kuwa mara mbili zaidi ya ilivyoelezwa. Matangazo yetu yanaanza na taarifa za Kenya ambapo zaidi ya Wakenya milioni 2 wanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Kwa mujibu wa shirika la misaada ya Red Cross, idadi hiyo ya watu wapo katika majimbo 12 kwenye maeneo yenye ukame nchini Kenya. Hali hii inasababishwa na ukosefu wa mvua katika msimu wa mwaka 2020 na 21. Amina Chombo kutoka Mombasa ametembelea baadhi ya maeneo nchini Kenya yanayopitia hali ngumu ya njaa. Tuitazame taarifa yake.
Mzee Mkutano Menza ni mkazi wa Kilifi, ni mmoja kati ya walioathirika na tatizo la uhaba wa chakula nchini Kenya. Njaa na ukame umechangia watoto wake 7 na mama yao kumtelekeza. Anaishi kwa upweke na umaskini.
Njaa ndio mingi sana hapa, sina mtu wa kunisaidia mimi mwenyewe naangalia maarifa ya kuniokoa.
Hapa ni Magarini, jimbo la Kilifi, kilomita 100 kutoka jiji la Mombasa. Ni moja kati ya maeneo yaliyoathirika na ukame kutokana na ukosefu wa mvua ya kutosha kwa miaka miwili sasa. Chakula kimeharibika shambani, sasa wanatumia matunda haya machungu. Mfugaji Daniel Fondo anasema ametumia zaidi ya dola 300 za Kimarekani kwa ajili ya kununua chakula cha mifugo yake. Hata hivyo, anaelekea kukata tamaa, mifugo yake mingi imekufa.
Hakuna kabisa hata manyasi juu ya jua imekuwa kali sana. Ndio unaona hawa ng'ombe chakula huku hakuna, wakitoka hapa ni sehemu za galana, kule galana nacho manyasi yote kule imeisha. Inabidi yani wanakula mchanga.
Mifugo wengi wanakufia malishoni, kitoweo kwa wanyama mwitu. Vidimbwi vya maji vimekauka, wanawake wanahangaika kupata maji. Watu kadhaa wameambukizwa kichocho kwa kutumia maji yasiyo salama.
Kuna miaka 3 bila kunyesha mvua, lakini mwezi wa 6 mwaka huu maji yakakauka. Basi ukame ukaanzia hapo. Sisi wenyewe mifugo yetu, malisho msituni hakuna. Kwa wakati huu chakula ni shida.
Hali ni hiyo hiyo katika jimbo la Kwale ambapo zaidi ya wakazi 100,000 hawana chakula wala maji. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wanasema hali ni mbaya na msaada wa dharura unahitajika.
Zaidi ya jamii 75,000 katika mkoa wa Pwani zimeathirika na janga hili. Na kwa kichache ambacho Red Cross itaweza kufanya kwa sasa hivi ni kwamba tunaenda kusaidia familia 750 kwa kuwapatia hela kwa miezi miwili. Kila mtu atapata 5,500 kwa miezi inayokuja miwili. Hizi pesa, hizi jamii ukiangalia ni 750 ni chache sana ukiangalia na zaidi ya watu 145,000 ambao wameathirika katika Kilifi County. Wale ambao tunawalenga katika hii cash transfer ama hizi fedha ambazo tutawapatia ni kina mama ambao wako ni wajawazito na kina mama ambao pia wana watoto chini ya miaka 5.
Mapema Septemba, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza baa la njaa kuwa janga la kitaifa ambapo majimbo 12 ya Kenya yameathirika vibaya na ukame. Wachambuzi wanasema mabadiliko ya hali ya hewa ni chanzo cha haya yote.
Serikali kutaja kwamba sasa hivi hili ni janga la kitaifa lina umuhimu sana kwa sababu sasa zile rasilimali ambazo pengine kwa zimewekewa kwa mambo mengine zinaweza kuwa nao kuwa channeled katika kuweza kusaidia jamii ambayo sasa hivi kusema kweli inahitaji usaidizi huo, na hii inaweza kufanya pengine hata vifo ambavyo pengine tungevipata tukavipunguza kwa sababu rasilimali zitakuwa channeled kuweza kusaidia hizi jamii.
Kukauka kwa mabwawa ya maji kama haya kunaendelea kupoteza matumaini kwa wenyeji wa vijiji vya pwani ya Kenya wanaotegemea maji haya kwa matumizi ya majumbani na vile vile katika kilimo chao. Kwa miaka 3 sasa wanaeleza kwamba hawajaona mvua za kutosha. Amina Chombo, VOA, Bofu, Kilifi County.
Kazi nzuri Amina Chombo, na bila shaka basi tutasubiri kuona utekelezaji utakaofuatilia kuhusiana na Red Cross kuwasaidia familia hizo. Deni la Zambia kwa China na wakopeshaji binafsi ni dola bilioni 6.6, karibu mara mbili zaidi ya kiwango kilichotangazwa na serikali ya zamani. Uchambuzi wa data za mikopo kutoka taasisi ya utafiti wa China na Afrika KARI umekadiria. Zambia yenye utajiri wa madini ya shaba limekuwa taifa la kwanza Afrika kushindwa kulipa deni lake kwa wakati katika kipindi cha janga la virusi vya korona Novemba mwaka jana, na urekebishaji wa deni lake unaoendelea umekuwa ni mtihani katika juhudi za mataifa ya magharibi kuhakikisha kuwa nchi kuelezea kikamilifu kuhusu ukopaji wao. Serikali ya zamani ya Zambia iliyoongozwa na Edgar Lungu ilisema deni lake la China limefikia dola bilioni 3.4. Lakini makadirio yaliyochapishwa na KARI Jumanne yametokana na maoni ya hivi karibuni kutoka kwa rais aliyechaguliwa Hakainde Hichilema ambaye aliingia madarakani mwezi uliopita na kusema kwamba mzigo wa deni ni mkubwa sana. Wakopeshaji wa kimataifa wa nchi hiyo ambayo serikali iko katika mazungumzo nayo wamelalamika kwamba ukosefu wa maelezo kuhusu deni la Zambia dhidi ya China ambalo lina masharti maalum ya kutofichuliwa imezindua mchakato wa urekebishaji wa deni. Utawala wa kijeshi wa Guinea umepiga marufuku wajumbe wake kugombea katika uchaguzi mkuu ujao ambapo utarejesha utawala wa kiraia. Hayo yanajiri wakati ambapo utawala wa kijeshi umetangaza Jumatatu kipindi cha mpito ambacho kimemthibitisha kiongozi wa jeshi Kanali Mamady Doumbouya kuwa rais kufuatia mapinduzi yaliyofanyika mapema mwezi huu. Kipindi hicho cha mpito pia kimemweka waziri mkuu wa kiraia wa Baraza la Taifa la Mpito ambalo litakuwa ni bunge la muda. Baraza hilo litakuwa na wajumbe 81 kutoka kwenye jumuiya ikiwemo viongozi wa biashara, vyama vya siasa, taasisi za kidini, wanadiplomasia na jumuiya za kitaaluma. Wao pia wamezuiwa kugombea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na wa kitaifa. Angalau 30% ya wajumbe wa Baraza la Taifa lazima wawe wanawake na itajumuisha rais na makamu wa rais wawili. Baraza litaamua muda wa kuongoza kabla ya uchaguzi kufanyika kwa ajili ya kurejesha tena utawala wa kidemokrasia. Katika wiki za karibuni, utawala wa kijeshi umekuwa ukifanya mazungumzo na watu kutoka tasnia mbalimbali za maisha kwa ajili ya kujenga mwelekeo mpya wa nchi wa baadaye, ikiwemo muda wa kurejesha utawala wa kiraia. Na tukitoka huko Guinea tuelekee kwingineko ambapo karibu wanaharakati vijana 400 wa kutetea mabadiliko ya hali ya hewa kutoka karibu mataifa 190 wamewasili Milan, Italy leo Jumanne kuanza mazungumzo ya wiki moja, wakianza na mkutano wa vijana wa Youth for Climate. Mkutano wa Milan umeandaliwa kwa ajili ya vijana wa Youth for Climate na mikutano ya matayarisho ya mawaziri wa nishati na mazingira kwa ajili ya kuamua ni mapendekezo gani watapeleka kujadiliwa mwezi Novemba na viongozi wa dunia huko Scotland kwenye mkutano wa COP26. Mwanaharakati mashuhuri wa Uganda Vanessa Nakate alifungua mkutano wa Youth for Climate pamoja na mwenzake Greta Thunberg wa Sweden. Wanasema hawataki tena mikutano mitupu, wanataka kuona fedha za kutekeleza ahadi zilizotolewa.
Everywhere I go, leaders fall over themselves to say how they will achieve net zero by such and such a date to mitigate the worst impacts of the climate crisis.
Kila mahali ninakokwenda, viongozi wanatoa ahadi juu ya namna watakavyofanya kufikia kiwango cha sifuri cha kutozalisha gesi za sumu pamoja na tarehe ya kuweza kukabiliana na athari mbaya za mzozo wa hali ya hewa.
Sometimes I hear leaders talk about the need to fund adaptation efforts where mitigation will no longer be enough.
Lakini kama tunavyofahamu, kuna ushahidi mdogo sana mahali zile dola bilioni 100 zilizoahidiwa kutolewa kila mwaka zilipokwenda, kwani hadi leo hatujaziona.
As we know, there are far too little evidence of the $100 billion per year that was promised to help climate vulnerable countries to meet this challenge.
Vijana hao 400 wanatayarisha mapendekezo yao ambayo yatakabidhiwa kwa mawaziri wasiopungua 50 siku ya Alhamisi, ambao watajadili juu ya vizingiti vilivyobaki na kutayarisha ajenda kamili kwa ajili ya mkutano wa viongozi huko Glasgow. Na huko Ujerumani, wajumbe wapya waliochaguliwa nchini humo wanafanya mkutano wao wa kwanza wakati vyama vyao vinatafakari muungano wa kansela wa Angela Merkel anayeondoka madarakani kupoteza viti vingi na kuwa na matokeo mabaya kabisa kuwahi kutokea. Wabunge hao Jumanne wameanza utaratibu kuunda serikali mpya. Ushindi mdogo katika uchaguzi huo ulikuwa wa mrengo wa kati kushoto wa chama cha Social Democratic cha Olaf Scholz. Kimesisitiza matumaini ya kuanza haraka mazungumzo kwa waundaji wakuu wa serikali mpya.
Wakati chama hicho cha Social Democratic kikiwa kimepata ushindi mdogo dhidi ya kile cha mrengo wa kati kulia cha Merkel Jumapili. Viongozi wa pande zote wanaonyesha madai yao ya kutaka kuondoa serikali mpya. Ikiwa bado unaendelea kuangalia Duniani Leo, ni wasaa wa kupata habari mbalimbali za kidunia. Ni mpishe Idi Ligongo kutuarifu.
Jeshi la Uingereza lipo tayari kusaidia kushughulikia kulegeza tatizo la mafuta baada ya kuingia siku ya nne ambapo misururu mirefu imeshuhudiwa na vituo vya mafuta kufungwa. Karibu malori 150 ya kijeshi ya mafuta yanajiandaa kusambaza mafuta ambayo yanaelekea kuisha kutokana na hofu ya kupotea. Tatizo hilo kubwa la kukosekana kwa mafuta limetokea wakati kukiwa na hofu ya madereva kushindwa kusambaza mafuta. Uingereza inakadiriwa kuwa na upungufu wa zaidi ya madereva wa malori 100,000 na kusababisha matatizo katika viwanda kadhaa, ikijumuisha usambazwaji wa chakula na maduka makubwa katika miezi ya hivi karibuni. Serikali imesema kutokana na watu kutafuta mafuta kwa kiwango kikubwa umesababisha kuwepo na misururu mirefu katika vituo vingi vya mafuta, huku baadhi ya vituo vikiwa havina kabisa mafuta. Ufaransa inapunguza idadi ya viza zinazotolewa kwa watu kutoka mataifa ya Afrika Kaskazini ya Algeria, Libya na Morocco. Msemaji wa serikali Gabriel Attal ameiambia Radio Europe One kwamba ni uamuzi ambao haujawahi kutekelezwa na mgumu uliowekwa ili kupunguza idadi ya watu kutoka mataifa ya Afrika Kaskazini ili serikali hizo kurudisha raia wa mataifa hayo ambao Ufaransa haitaki au haiwezi kuendelea kuwahifadhi. Amesema kumekuwa na mazungumzo na wala si vitisho, na leo wameamua kushughulikia vitisho hivyo. Suala la uhamiaji linatarajia kuwa jambo muhimu katika uchaguzi ujao wa urais. Rais Emmanuel Macron anatarajia kukabiliana na kiongozi mpinga wahamiaji kutoka mrengo wa mbali kulia Marine Le Pen. Takriban watu 34 wameuawa kaskazini magharibi mwa Nigeria, ambapo gavana wa jimbo la Kaduna Nasir El Rufai amethibitisha. Watu 7 pia walijeruhiwa katika tukio hilo lililotokea Jumatatu. Shambulizi limetokea wakati magavana kutoka majimbo ya kaskazini walipokutana Kaduna kushughulikia hali ya usalama na masuala mengine ya uchumi na kijamii yanayosumbua eneo hilo. Kamishna wa usalama wa mambo ya ndani wa Kaduna Samuel Aruwan amesema watu ambao bado hawajafahamika walishambulia kijiji cha Madamai katika eneo la kiutawala la Kaura. Uchaguzi wa Haiti uliokuwa ukiambatana na kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba uliokuwa ufanyike miezi kadhaa ijayo umeahirishwa kabisa baada ya kufutwa kwa uongozi wa tume ya uchaguzi, hali ambayo imeingiza nchi katika matatizo zaidi ya sintofahamu. Waziri Mkuu Ariel Henry ambaye alichaguliwa na rais wa zamani Jovenel Moise siku mbili zilizopita kabla ya kuuawa, alitoa tangazo lililoeleza kuwa wajumbe wote wa tume ya muda ya uchaguzi CEP wamefutwa kazi. Amesema amekuwa anajiandaa kuteua baraza jipya, lakini hakuweka tarehe kamili ya siku atakayofanya uteuzi huo. Kabla ya kufutwa kazi, maafisa wa tume ya uchaguzi ilikuwa imepanga uchaguzi wa wabunge, rais na kura ya maoni ya mabadiliko ya katiba kufanyika Novemba 7 na duru ya pili ingefanyika Januari 23 mwakani. Volkano katika kisiwa cha Uhispania iliyosababisha zaidi ya majengo 500 kuharibika na watu 6,000 kukosa makazi wiki iliyopita imeendelea kutoa tope la moto mpaka leo. Zaidi ya heka 230 za ardhi zimefunikwa na matope ya volkano ama lava ambayo imeharibu kilomita 18 za barabara, kwa mujibu wa kituo cha uangalizi cha Umoja wa Ulaya. Volkano hiyo imeharibu nyumba, shule, makanisa, vituo vya afya pamoja na mifumo ya umwagiliaji wa kilimo cha ndizi kisiwani humo ambacho kinachukua takriban theluthi tatu ya ajira.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwako wewe mtazamaji ambaye pengine ndio umejiunga nasi hivi sasa katika Duniani Leo, habari ambazo tayari tumekuletea hivi leo ni kuhusu utawala wa kijeshi Guinea umepiga marufuku wajumbe wake kugombea katika uchaguzi mkuu na serikali za mitaa. Lakini vile vile habari nyingine ambayo tumekuwa nao ni mkutano wa vijana unaofanyika kule Italy. Tunapumzika kidogo, endelea kufuatilia matangazo haya, unaweza kuangalia kupitia www.voaswahili.com. Tutakaporejea tutakuwa na taarifa huko Kenya, wanawake wameanza kujifunza taekwondo Ili kuepuka ubakaji.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za afya. Na hivi sasa tujielekeze tena huko Kenya, ambapo kwenye mtaa wa mabanda ulio mkubwa zaidi jijini Nairobi wa Korogocho, wanawake wenye umri wa juu wameanza kujifunza taekwondo ikiwa kama njia moja ya kujilinda dhidi ya ubakaji. Inasemekana kwamba tangu kuingia kwa janga la korona nchini Kenya, visa vya ubakaji pamoja na manyanyaso ya kingono vimeongezeka, wakati Wizara ya Afya ikiripoti kwamba imepokea takriban kesi 5,000 za manyanyaso ya ngono kutoka kote nchini kufikia sasa. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Kila saa 8 ya dhuhuri siku ya Alhamisi, wanawake 15 wenye umri kati ya miaka 60 na 80 hukutana ili kupata mafunzo ya taekwondo. Mama mwenye umri mkubwa zaidi kati yao ni Wambui Njoroge ambaye anaaminika kuwa na miaka takriban 110. Yeye ni ukumbusho kwamba hata wanawake wa umri huo pia wako kwenye mazingira hatarishi ya kunyanyaswa kingono. Jane Waithageni Kimaru ni kiongozi wa timu hiyo ambaye pia anatoa mafunzo.
Wamama washikane, wale ambao wa kila eneo, hata kama ni Dandora, hata kama ni Nakuru, washikane wale ambao wanajua wanadhulumiwa, wakae pamoja na wajue self defense, yani ni sehemu gani, si nguvu, ni sehemu gani hata kidole kinaweza kumfanya kabla ashikilie hiyo maisha yake na uweze kuhepa. Juu si ati ni nguvu sana, ni unafanya kudefense, kujizuia ili ukimbie. Si ati ni lazima umuweze, lakini unamfanya kitu kabla aamuke, we unatoroka.
Hapa Korogocho kuna asilimia kubwa ya wajane pamoja na wanawake wasio na waume ambao wamekuwa na jukumu kubwa la kulea watoto wao kwenye mazingira magumu. Wanawake wenye umri mkubwa mara nyingi huwa kwenye hatari ya kunyanyaswa kingono kwa kuwa washambuliaji wanawachukulia kuwa dhaifu. Sehemu ya mafunzo wanayopata inahusisha kutoa sauti pale unapokuwa kwenye hatari. Wanashauriwa kupiga mayowe kwa sauti. Mbinu hiyo inasaidia watu walioko karibu kufahamu kinachoendelea iwapo shambulizi limetokea.
No, no, no. Nakuja kufanya nini kwako wewe? No, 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 no. No, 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 no. No, no, no.
Hapo kusema self defense, wakati ule geti ya kwanza na tuko na yeye peke yake, kama ningekuwa trained ningekuwa nimemtega na nikamuuma na nikamwangusha na nikapiga duru. Si akisema first my second wife, kama ningekuwa kama sahi vile najisikia. Hiyo ndio uchungu yenye ilituma nitengeneze hii self defense na uchungu ambao mtu ati amelepiwa na mtu mmoja. Mtu mmoja alikushika, ati akakushika na saa hii hawa huwezi kuwaweza hata mkiwa wawili hawa, unaona hawa hata hivyo.
Tangu kutokea kwa janga la korona, serikali ya Kenya inasema kwamba visa vya ubakaji pamoja na manyanyaso ya kingono vimeongezeka, wakati wizara ya kilimo ikisema kwamba imepokea takriban visa 5,000 vya aina hiyo kutoka kote nchini na hasa kwenye makazi duni. Maafisa wanasema kwamba mara nyingi watu wanaotekeleza ukatili huo ni watu wa karibu na wengi wao hawaamini kwamba wanachofanya ni hatia.
Ukiangalia hivi unaona ati mimi nakaa kama mjinga. Hai, haka kama mama kamzee nikajinga, lakini taona we mimi. Kwa hivyo sasa hii kufundishwa ile vile tumefundishwa hapa, tumefundishwa vizuri sana na kuambiwa wache uoga, kwa sababu ukiwa na uoga lazima yeye mwenyewe akuje.
Lakini ukiwa uko na nini na hasidi, sijui Kiswahili sana. Ujasiri. Ukiwa na hiyo kamwambia kuja, hebu kuja, hata yeye mwanaume huyo ataondoka na aende, kwa sababu umefundishwa vizuri.
Kuna idadi kubwa ya watu wasio na ajira kwenye vitongoji duni. Ukosefu wa matumaini katika siku za mbele umepelekea vijana wengi kujiunga na magenge ambayo yanawaelekeza kutekeleza uhalifu ukiwemo ubakaji. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Barabara kabisa. Na katika matangazo ya afya, makala ya afya hivi leo tunaelekea huko nchini Uingereza na kuangazia uchunguzi unaofanywa kutumia vifaa kadhaa vya MRI kutambua uharibifu uliotokea wa viungo vya ndani kwa wagonjwa wa COVID. Watafiti wanasema hii inathibitisha jinsi virusi vinavyoweza kuharibu viungo vya ndani vya mwili kama vile moyo au ini, na hivi sasa wanafuatilia watu walioathiriwa wenye dalili za COVID-19 kwa muda mrefu. Adija Riami anasoma ripoti kamili.
Gerda Baylis anakumbuka alivyopata COVID-19 wakati wa wimbi la kwanza la virusi hivyo mwezi Machi mwaka jana. Alikumbwa na matatizo ya kupumua, viungo vyake vilikuwa vimekufa ganzi na alianguka. Kile ambacho Baylis hakukitarajia ni kwamba zaidi ya mwaka mmoja mzima baadaye bado anasumbuliwa na maumivu na matatizo ya kupumua.
I get like sharp pains and radiating pains on this side.
Napata maumivu makali sana na yanayozunguka kila upande mpaka chini ya mabega. Mara nyingine napoteza hisia hasa katika mkono wangu wa kushoto. Napata maumivu wakati nikitembea kwa muda mrefu kuliko ilivyo kawaida, kunapokuwa na ubaridi, halafu unapoteza hisia. Pia nina maana kama hili linahusiana na matatizo mengine ya kiafya au la, lakini miguu yangu inaanza kujivuta ili niweze kutembea. Naweza kufanya kazi kwa muda fulani, halafu ndipo miguu inaanza kupungua nguvu. Napata pia maumivu makali ya kichwa ambayo yanakuja na kuondoka.
Baylis ni sehemu ya majaribio ambapo watafiti wanachunguza picha za MRI kutambua jinsi virusi vilivyokuwa na athari za muda mrefu kwenye viungo vya ndani vya mwili, sio tu mapafu kama ilivyokuwa inashukiwa hapo awali, lakini moyo na viungo vingine pia. Utafiti unaoitwa CoverScan umefanywa na Perspectum, kampuni ya uvumbuzi wa kiafya yenye makao yake huko Oxford. Picha za viungo vyote vya ndani zinawaruhusu madaktari kuona kiwango cha mili cha mabadiliko yoyote katika viungo hivyo tangu mgonjwa wa kwanza wa maambukizi ya COVID-19.
A decent number of people who've had COVID, not necessarily severe in the acute.
Idadi kadhaa ya watu ambao walipata COVID na si lazima kwamba walikuwa mahututi, walikuwa na matatizo mchanganyiko ambayo yanaathiri viungo vyao vya ndani. Wagonjwa hawa wanakuwa wamedhoofika sana na wanaweza kuathiriwa na uchovu, kusahau, matatizo ya moyo na ugonjwa wa mapafu.
Kupitia mlolongo wa matatizo ya mapafu, kukosa nguvu, shinikizo la damu na kufanyiwa vipimo vingine, Baylis anashauriwa atembee mwendo mrefu mara kwa mara, anatoa mrejesho jinsi anavyoendelea. Mwishowe anapimwa tena kwa mara ya pili ili kufahamu hali yake ilivyo kiafya na kubainisha kuwa mwili wa Baylis haupati oxygen ya kutosha.
What we found with a lot of patients with acute COVID and then long COVID.
Tulichogundua kwa wagonjwa wengi wenye matatizo makubwa ya COVID ni kwamba walikuwa na mabadiliko makubwa baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kawaida katika UK Biobank. Kwa hiyo tunafahamu kwamba COVID imekuwa na mabadiliko ya msingi katika viungo mbalimbali vya ndani ya mwili, na baadhi ya data hizi tayari zimewasilishwa kwa ajili ya uchapishaji wa kitaaluma. Kwa kuongezea, moja ya maswali makuu tunayopata, mnajuaje kama kuna matatizo yaliyojitokeza au la? Sisi hatuwezi kuwa na uhakika wa moja kwa moja kwa kila mtu binafsi. Hata hivyo, miongoni mwa kundi la watu wenye umri wa miaka 30 mpaka 50 au watu wenye afya nzuri, si rahisi kwamba asilimia 17 ya watu hao watakuwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo kuna hali isiyo ya kawaida ambayo ni dhahiri inaonyesha kuwa wamepata athari kwa sababu ya COVID.
Kiasi cha asilimia 30 ya watu wagonjwa watu wazima waliokuwa na COVID-19 wanakuwa na dalili za muda mrefu kwa mujibu wa baadhi ya makadirio. Wakati mjadala unaendelea katika mwaka wa kwanza kwa wagonjwa wa COVID-19 kama Baylis Wamejikuta wakiwa peke yao, wana mawazo na uoga.
Very frightening, and all tests coming back normal.
Inatisha sana, unafahamu, upimaji wote unaofuata huku nikifahamu fika kwamba nilichokuwa nakiona hakikuwa kitu cha kawaida, lakini kwa hali ilivyo mambo yamepita, na kama unavyoona katika vyombo vya habari kuna madaktari wengi na wafanyakazi walio mstari wa mbele nao wamekuwa wakipata COVID pia. Hali hiyo polepole inaanza kueleweka kuhusu kile kinachotokea.
Coverscan inafuatiliwa na Idara ya Taifa ya Huduma za Afya nchini Uingereza kama ndiyo kifaa cha kutambua hali ya mgonjwa, lakini Banerjee anatumaini kinaweza kutumika kama njia sahihi kuwalenga zaidi wagonjwa kwa ajili ya kuwapatia matibabu wanayostahili. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na katika uwanja wa michezo nampisha Sunday Shomari kutuarifu yale yaliyojiri viwanjani hivi leo.
Na katika kona ya michezo tunaanza ligi ya mabingwa wa soka barani Ulaya ama UEFA Champions League inaendelea usiku huu, ambapo timu yenye mkusanyiko wa wachezaji nyota ya PSG itawakaribisha vijana kutoka Manchester City. Vyombo vya habari vya Paris vinasema kuna uwezekano mkubwa Lionel Messi akacheza mechi hii, ikifuatia wasiwasi kutokana na maumivu ya mguu ambayo amekuwa nayo kwa zaidi ya wiki moja. Akiongea na waandishi wa habari hapo jana, kocha wa PSG Mauricio Pochettino amesema Messi na mchezaji mwingine machachari wa PSG Marco Verratti wanaendelea vyema baada ya kuwa nje ya uwanja na inawezekana wakawepo kwenye kikosi usiku huu. Messi amekosa mechi mbili zilizopita za PSG dhidi ya Metz na Montpellier kutokana na tatizo la goti. Manchester City wanaingia uwanjani wakikumbuka uchungu wa kufungwa katika fainali za michuano hii mwaka jana na Chelsea, lakini kocha wao Mkatalan Pep Guardiola anasema kikosi chake kiko sawa kukabiliana na washambuliaji wa PSG. Na katika baadhi ya mechi nyingine kubwa hii leo usiku, AC Milan watawakaribisha Atletico Madrid, huku wakali wa Anfield Liverpool wakielekea Ureno kupambana na FC Porto. Kwingineko, pongezi zinaendelea kumiminika kwa mchezaji wa soka wa kimataifa wa Kenya Victor Wanyama ambaye alitangaza kustaafu soka ya kimataifa hapo jana. Wanyama ambaye mchezaji wa zamani wa Tottenham Hotspur, Southampton na Celtic amecheza mechi 52 za kimataifa akiwa na Harambee Stars ya Kenya na kufunga magoli 7 huku akiongoza timu hiyo katika michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika kama nahodha mwaka 2019. Akiwa anachezea timu inayoshiriki Major League Soccer ya CF Montreal, alicheza mechi yake ya mwisho na timu ya taifa ya Kenya mwaka jana, lakini hakuchaguliwa na kocha katika timu chuano inayokuja ya kufuzu kombe la dunia. Anasema ataendelea kuwa shabiki mkubwa wa Harambee Stars akiwa nje ya uwanja. Ni hayo tu kutoka kona ya michezo. Ni mwanaspoti wako Sunday Shomari.
Barabara kabisa. Asante sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo kwa hakika ndio zinatufikisha ukingoni katika Duniani Leo hivi leo. Lakini bila shaka hapo kesho mwenzangu BMJ Muriithi ambaye anashughulikia masuala ya teknolojia na biashara yuko tayari kabisa akijipanga kwa ajili ya kutuletea ile makala ya biashara. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu taarifa za Guinea, lakini COVID-19 jinsi inavyoendelea kote ulimwenguni ama kwa hakika, lakini tunafuatilia pia taarifa za michezo. Kesho pia tutakuwa na kipengele cha michezo katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Unaweza kuangalia kupitia www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Tuna makala ya afya, kipindi ambacho kinaendeshwa na Mkamiti Kibayasi, Zulia Jekundu, si mwingine ni Harrison Kamau, lakini vile vile Washington Bureau, kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya hapa Marekani, ni Sunday Shomari atakuarifu. Fuatilia katika mtandao wetu www.voaswahili.com. Tunapatikana pia katika Facebook na Twitter. Tuonane kesho. Naitwa Mary Mgawe. Shukran sana kwa nasi.